Tunaachilia kipawa, tunaachilia kipawa, tunaachilia neema, tunaachilia uwezo, tunaachilia nguvu, tunaachilia mamlaka, tunaachilia uwezo, tunaachilia. Shika hiyo, shika hiyo inakimbia, shika hiyo inakimbia. Power is coming down. Likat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 a. Pokea, pokea, pokea all over, all over, pokea, pokea nguvu ndio hizo, pokea power, pokea nguvu, pokea nguvu ndio hizo, pokea nguvu kila mahali. Siku moja nilimuona Yesu kwa macho na akaniambia nitawabariki. Na aliponiambia nitakuwa na wewe, hajawahi nitoroka, hajawahi toka kwangu. Hata nikipitia mangumu, hajawahi toka kwangu my sister. Hata nikipitia majaribu, hajawahi toka kwangu. Anaweza akatokea kwako leo na akakwambia imekwisha. Inua mikono miwili, inua mikono miwili. Baba, naomba kibali kwako juu ya watu hawa. Hujawahi sema na ukakosa kutenda. Naomba kibali kikubwa juu yao. Hawa wako mbele wote wapokee Roho Mtakatifu. Shalabakatatatata. Habari yako mana? Shida ni gani? Songa hapa. Ha?
Posta, kuna time ilikujaga hapa, ilikuwaga Sunday na ilikuwa ibada ya mafuta. Na nilikwambia naotaga nikiendesha pikipiki na nikibeba huku nyuma nibeba sanduku na hapo ndani mamangu na babangu ndo wanakuanga.
Au unabeba mwa hiyo story amwaisikia eh? Ukibeba wakiwa wamekufa.
Eh.
Aha.
Sasa hata wiki 2 kupita, mimi nilikuwa najipaka tu mafuta nini. Sistangu alikufaga. No, sistangu alikuwa ananichukia kabisa, hatukuwa tunapendana. Alikuwa ananichukia.
So after kukuombea ukabeba mafuta ukaenda ukajipaka, sister yako akakaa kidogo akakufa.
Eh. Eh, alikufa.
Aliuawa na nini?
Alifaga tu, mimi sijui, mimi walinipiga tu simu akasema amekufa, juu ati kitu ilikuwa kwa tumbo wapi?
Kitu?
Ati ilikuwa inatembea kwa tumbo.
Ehe.
Ati akaenda hosi kufanya operation akakufa.
Na akakufa. Alafu after kukufa unaota sasa ndoto.
Ah, saa hii sioti kabisa. Saa hii sioti.
After kukufa wote.
Eh.
Sasa hiyo mtasemaje wenye njia hizi? Acha nisikie kutoka kwa wananchi. Mnasemaje? Wewe unasemaje? Mnaonaje hiyo? Adui wa mtu? Adui wa mtu? Mtu akiwa kinyume chako aende ama asiende? Inua mkono nione kama unasema aende. Aende. Mkiwaona muambie nashiriki kwa Jeremiah. Hivyo tu. Mkiwaona waambie kwanza Sunday ni ibada ya mafuta. Sunday ni ibada ya mafuta. Na mafuta hayo kwanza ni hatari. Nimeyaombea tangu nifunge. Ukiona mtu mwambie Sunday naenda kwa Fimbo ya Musa. Nikirudi tutaonana. So
Hata pia huwa anapenda mamangu. Akipanda tu mahindi, akiingia tu hapo ndani hata anatafutia mbuzi nyasi, mahindi inakauka kabisa. Mpaka watu wananipigia picha wananitumia. Mahindi imekauka ukiwasha hivi hata kiberiti.
na ulipatia mama yako mafuta?
Eh, nilimpatia hata saa ameniambia anaumwa, hata naenda next week. Allergy inamsumbua mchana allergy.
Nini?
Na yani kukwe ako ushago Bungoma.
Mama yako ako wapi? Ushagono wapi? Bungoma.
Ndio.
Sasa ulienda mazishi ya sister yako?
Hapana, sikuwa na pesa, lakini nimetoka huko juzi juzi, nilikuwa naenda kupelekea pesa sister.
Wewe haukuenda mazishi?
Ah, sikuwa na pesa.
Na watakuonaje? Si watakuona mbaya.
Ah, niliwatumia tu kenye nilikuwa nacho na nikawaelezea.
Ni sister yako ndamu ndamu kwa ndamu.
Mama si mmoja, mamake alikufa, ndo mamangu akaletwa.
Watakaletwa.
Si ndo akaolewa.
Kuolewa ama.
Yaani mamake venye alikufa.
That's okay. Baba yako akaoa mke mwingine, lakini baba ni mmoja.
Eh. Eh. Eh.
Okay. That's okay. Nitakuombea.